3:5-14. Naomba msomaji wangu usome haraka. Nataka niwakumbushe kwa nini tunafanya haya. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hili kanisa linaendelea kuwa kanisa ambalo watu wakija hapa watamuona Mungu, watakutana na Mungu hapa, na tutakuwa wakali kwa kweli. Mtanisamehe kwa habari ya Mungu, mimi ni mkali sana, na niombe kanisa tushirikiane wote kulinda maadili ya kanisa bila kujali ni nani na nani. Hatutasita kusimama kwenye kutetea kweli ya Mungu bila kujali inatugharimu nini. Wathesalonike wa kwanza 5:14 anasemaje?
Nasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Tunawajibika kuwaonya watu ambao wanaenda kinyume na utaratibu wa kimungu, utaratibu wa kanisa. Na niwakumbushe hivi, utaratibu wetu, ngoja niukumbushe ili mtu yeyote anayeenda kinyume asije akashangaa tunashughulika naye. Unanielewa ninachosema? Na kuna wengine huko wanafanya siri siri, wanafikiri hatujui. Tunatafuta tu shahidi, tukithibitika tutakushughulikia. Hatutaki uchafu hapa. Tunataka kanisa liwe safi ili Mungu adhihirike katikati yetu. Na watu wanatoa vimimba mimba. Nashukuru hata yeye kuingia kwenye dhambi hiyo nyingine, Mungu ambariki kwa hilo. Tukithibitisha tutakutenga. Sitaki kutuharibia kanisa. Nataka kanisa hili liwe mfano, na sio mfano tu, tunataka Mungu awe katikati yetu. Hivi wewe unaenda kanisani halafu Mungu hayupo, una faida gani? Hiyo sio kanisa. Kwa hiyo tunaomba mkae vizuri, jipangeni sawa sawa. Biblia inasema tuenende kwa utaratibu. Sasa nataka nieleze huu utaratibu. Kuna watu wageni na wengine hawaelewi nadhani. Ni hivi, kwa maadili yetu ya Kipentekoste na makanisa yetu ya kiroho, wewe binti ambaye hujaolewa au kijana ambaye hujaoa, huruhusiwi kuingia kwenye mahusiano ya kindoa kabla ya ndoa. Narudia, huruhusiwi kuingia kwenye mahusiano ya kindoa kabla hujaolewa, kabla ya ndoa. Hujaoa wala kuolewa. Tunaruhusu uchumba, na sio uchumba wa mahusiano kabisa yale kwamba sasa tayari mnaanza kujamiana. Sio kweli. Sio utaratibu wa kanisa hili, na sio utaratibu wa Kipentekoste, na sio utaratibu wa kanisa, wa neno la Mungu. Tunataka tuwaonyeshe watu tumeokoka. Tunataka tuwaonyeshe ulimwengu ya kwamba kweli Yesu ni Mwokozi na anaokoa na watu wanabadilika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana mlioko huko ambao hamjaoa, nisikilizeni vizuri, huruhusiwi. Sasa kuna wengine ninaisikia sikia vinapigwa mimba huko vinatoa, tukikukamata shahidi tutakufukuza hata kanisani. Usituharibie kanisa. Tumeamua kuokoka, tuokoke kweli. Tumeamua kwenda mbinguni, tuende wapi? Mbinguni. Kwa nini usijitunze? Una haraka ya kwenda wapi? Nani alikwambia wanaume wanaishi? Nani alikwambia wanawake wanaishi? Kila siku wanazaliwa. Tulia, tengeneza maisha yako na Mungu upate thawabu. Sema amen. Kwa hiyo utaratibu ni hivi, wewe kijana ambaye hujaoa wala kuolewa, huruhusiwi kuingia kwenye mahusiano ya kindoa kabla ya ndoa. Nikisema hivyo mnanielewa vizuri? Lishike hilo, ndio utaratibu huo. Nimesema hapa tuwaonye wasioenda kwa utaratibu. Na kuna andiko lingine, ngoja nimalizie utaratibu afu nimalizie. Na wewe uliye kwenye ndoa hutakiwi kuchepuka chepuka. Kaa kwenye ndoa yako, tulie. Amen.
Unanielewa wanandoa? Huo ndio utaratibu wa nini? Wa Kikristo. Na wewe ambaye umepata mchumba, hatuzuii sasa watu wasioe na kuolewa. Unanielewa ninachozungumza? Umepata mchumba anataka kukuoa, si ufuate taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu zetu ni zipi? Toa taarifa. Viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa wapo, viongozi wa idara wapo, unaweza ukaanzia hata huko kwamba mimi nimepata mchumba ABCD na nini, kwa hiyo tuna plani kuoana na nini, alafu taratibu zinafuatwa, na wakati huo hamkaribiani wala nini, na ngoja wakati ukifika mtaendelea na taratibu zote mpaka mnafikia mahali tunafunga ndoa, mnakuwa mke na mume, si ndio hivyo? Unanielewa ninachozungumza watu wa Mungu? Ndio utaratibu wa kimungu huu. Haya mambo ya chukuana chukuana haya ni ya kipepo kipagani kabisa. Haya ndiyo yanafukuza uwepo wa Mungu katikati yetu. Hatutakubali huo ujinga kabisa. Ndio kanisa huwa linaharibika hivi. Kwa hiyo umepata mchumba, mwambie ngoja. Sasa kama kweli ana nia ya kuishi na ana haraka ya nini? Na mna haraka ya kwenda wapi? Utafika. Na hii unajua utaratibu ni mzuri, umesaidia watu. Maana usipongojea kwa wakati utakutana na mtu muhuni tu, atakuchezea, atakuacha hapo, ndio nina maumivu, nimeumizwa sana. Maumivu ya maumivu, sio yataka mwenyewe. Ulikuwa na haraka ya kwenda wapi? Ukijua labda ni kahuni tu kanataka kuchezea. Kwa nini usingoje? Una haraka ya kwenda wapi? Si ungoje. Ukingojea unafanyaje? Ndio na ngoja niwaambie, ngoja ngoja hii ni nzuri ya kimungu ya kufuata utaratibu. Yawezekana nilidude nini huyo aliyekuja kukuchumbia labda ni sio mtu sahihi. Katika ngoja ngoja utashangaa Mungu analeta utaratibu mzuri, unapona, unaepuka hilo tatizo. Sisi tumeona wengi wamejiingiza kwenye ndoa ovyo ovyo, leo wanalia. Mimi nawajua wamo humu na wengine nawasikia. Wengi wameshakuja kuomba ushauri. Alijiingiza kwenye ndoa ovyo ovyo bila utaratibu, kaharibikiwa. Na mimi niwaambie, kosea mengine, usikosee ndoa. Ukikosea ndoa utalia milele na utajuta maisha yako yote. Hilo ni eneo moja sensitive sana. Tulio kwenye ndoa tunajua. Kuna watu wako kwenye ndoa wanalia. Unajua ndoa hizi mnazozikimbilia, nyie mabinti na vijana ambao bado walio kwenye ndoa wenyewe wanataka watoke. Kuna watu wangepewa nafasi kwamba huwa inaachiwa, tungekuwa humu tumevunja nyingi kabisa. Wamo wanalia. Kwa hiyo wasikurupuke kurupuke huko na matamaa yako. Tulia, ngoje Mungu akupe mwenza mzuri kwa utaratibu mzuri, ubarikiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia ndoa ni ya kukurupukia? Tafuta mwenye ndoa mmoja, kaa naye muulize, hivi huko kulikoni? Atakwambia tulia. Wanandoa Mungu si wawaulize. Kuna watu wako kwenye ndoa humu wanajuta. Wamo tu. Sasa wameshikwa tu wanasema twende, sasa tutafanya nini? Nilishajiingiza mwenyewe. Twende. Wako hivi, wako humu. Na humu wamo. Ila mimi simu, mimi namshukuru Mungu ni paradiso. Lakini nilipitia huko nyuma wakati tunatikiswa ili ikae vizuri, maana unajua wewe zinatengenezwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikurupuke. Mmenielewa ninachozungumza? Huo ndio utaratibu wetu wa kimungu na wa utakatifu. Subiri, sikimbie kimbie. Unaenda wapi? Hautafika unakokwenda. Mimi nakwambia kwa staili ya kushikana tu mtaani pale kwenye kichochoro, twende twende twende, ndoa tayari. Utafika. Utaolewa na mchawi, utakuja kushtuka umeolewa, umeoa mchawi au umeolewa na mchawi. Halafu unatokaje? Unisaidie maombi, nani akusaidie? Si uliyataka mwenyewe. Utakutana umeolewa na jambazi, chizi. Shauri yako.
Ndio maana Biblia imeweka utaratibu mzuri kwamba tusifungiwe na mila na nini asiamini. Wewe umeokoka, tafuta mtu mwenzie aliyeokoka. Sio lazima awe wa kanisa hili, hata kama ni kanisa lingine, lakini ameokoka. Ruksa. Lakini ruksa yenyewe ifuate nini? Taratibu. Umempata, mwambie asante, sasa tufanye taratibu zote. Ile haraka haraka, marufuku. Sitaki kumkosea Mungu, nataka niende kwenye ndoa nikiwa safi. Huo ndio utaratibu wetu. Wangapi wamenielewa vizuri? Na nyie ambao mlishakaoa, sijui ndoa zikavunjika, niwaambie utaratibu unaotakiwa. Usiende kukurupuka tu, unavuta kabinti huko, tunasikia tayari umeweka ndani, alafu unatuficha ficha, tukijua tutakulipua. Halo? Mliachana huko na mume wako na nini na mwenza wako, taratibu zifuate, tujue mliachana vipi, haki zenu ziko wapi. Kuna sababu za msingi Biblia imeeleza, isipokuwa kwa nini? Kwa uzinzi, uasherati, sijui uzinzi. Mimi yananichanganya maneno yote mawili. Taratibu zitafuatwa, utachumbia, utatafuta mwenza, sio umevuta tu kesho tunasikia yuko ndani, tutakulipua. Na niombe kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane kulinda maadili ya nini? Ya kanisa sote. Ukisikia au ukimuona mtu amekiuka maadili, usimfiche. Shida yenu nyie ni wanafiki. Hatushughuliki nao kama Biblia inavyosema, tunabaki tu kwambia kwenye nini, fulani yule, sikia, inasaidia nini? Hujamsaidia. Biblia inasema nenda mwenyewe, wewe huyo huyo uliyekwishaona kuna shida, fanya nini? Chukua hatua, nenda, unadunda kabisa kama mtu ambaye unamjua Mungu. Nafika naambia Fred, vipi? Safi, nimekuja kuongea na wewe mpendwa. Sasa kuna nini? Unaanzia mbaya, naambia ndugu yangu, naona hapa kidogo naharibu maneno. Vipi? Hii sio sawa. Unaongea naye, unamuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia iliyo kweli, taratibu ukoje, unampa utaratibu. Akikuelewa, tunamshukuru nani? Mungu. Tumempata ndugu, tumerekebisha mambo. Asipokuelewa, Biblia inasemaje? Unaenda unamchukua mtu wangapi? Wa pili. Unaenda naye mnasema nimekuja mwanzoni mimi mwenyewe, sasa nimekuja na huyu mpendwa awe shahidi wa pili. Ndugu yangu, hii kitu sio hapa, ni nje ya utaratibu wetu. Kuna shida hapa. Rekebisha mtu wa Mungu, badilika, acha. Asiposikia na huyo wa pili, Biblia inasemaje? Kamfuata wangapi? Alafu naye mkaenda. Asipowaelewa analetwa sasa kwenye Sanhedrin ya kanisa. Akifika kwetu, nyie ndio mashahidi watatu, tunamuita, tunamkalisha, tunamhoji. Kwa nini unaharibu maadili ya kimungu? Kwa nini unatoka nje ya utaratibu? Taratibu zitafuatwa, afu chukua hatua za kinidhamu zinafanya nini? Zinachukuliwa. Ndio kanisa linavyoendeshwa namna hii. Na hiki sio, na mwambie jirani yako, hiki sio kichaka cha kuficha maovu hapa. Hili ni kanisa la Mungu, tunataka liwe kanisa safi lililotakaswa na nani? Na Kristo kupitia lile neno. Na unaona watu wapendwa, watumishi wa Mungu, tukiamua kwenda katika utaratibu wa kimungu, Mungu atadhihirika kwetu kwa namna ya ajabu sana. Na haya ndio yanamfukuza Mungu, makando kando na madudu haya ndio yanamtoa Mungu hapa. Nani anakubali Mungu atoke hapa? Sutoke wewe na vituko vyako. Tuko tayari tukwambie toka, si ndio? Ila Mungu afanye nini? Abaki na sisi. Na ndivyo amesema pale. Amesema jitengeni nayo nitakuwa pamoja na nyinyi. Msipojitenga na hayo Mungu anaondoka. Nani anataka Mungu aondoke? Hatutakubali Mungu aondoke katikati yetu. Hatutakubali Mungu atoke katikati yetu kwa sababu ya mtu mmoja. Toka uende na vituko vyako, kama hutaki kufuata taratibu, nenda katafute kanisa kichaka huko, sisi tuachie kanisa letu. Tunataka tuende na Mungu. Sema amen. Haleluya. Nani amenielewa? Tumalizie utaratibu. Kwa hiyo utaratibu ufuatwe.
Sio ovyo ovyo hapa. Unasikia tu mtu ameshavuta ameweka ndani. Krimu. Alichokivuta chenyewe hata kwanza hakijaokoka. Yeye mwenyewe alituambia ameokoka. Biblia inaweka wazi. Na tena Biblia inasema, hebu sogea kwenye ile Wakorintho wa Thesalonike wa pili 3:6. Tumeagizwa, sema tumeagizwa. Tena tujitenge na asiye kwenda kwa utaratibu. Wathesalonike wa pili 3:6. Anasemaje?
Ndugu, twawaagiza
Twawaagiza. Hili tunafanya ni agizo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu,
Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Ni upi? Ni hayo tuliyoyasema. Alafu anaendelea anasemaje?
wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu.
Mapokeo yetu ndio hayo ya Kipentekoste, mambo yaende namna hiyo na si vinginevyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushirikiane wote kulinda maadili ya kimungu, ya Kikristo, ya Kipentekoste, ya utakatifu ya kanisa hili, na tutaona Mungu ataendelea kudhihirika kati yetu na kufurahi. Mmenielewa vizuri watu wa Mungu? Kama hujanielewa basi una matatizo. Nimerudia sana, nafikiri nimeeleweka. Na niwaombe tuache masengenyo, ila tuchukue hatua za kusaidiana. Unanielewa ninachozungumza? Ukigundua kuna mtu hayuko sawa, nenda ongea naye, mshauri, msaidie. Sio usimwambie alafu unatoka hapo unaenda mama sijui nani, nikwambie fulani, unajua naye afanya hey, hivi na hivi, yani watu hawa ndio wanaotuharibia kanisa, na wewe leo unaharibu kanisa, maana unaeneza uongo. Nenda kaa naye, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ulishaenda kumsaidia au umebakia tu hiu, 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 hiu? Na wengine na vimaono vya kijingajinga. Wewe umeona, baadaye wewe ndio mwambie, unaanza kusema Bwana amenionyesha, hakuna cha Bwana ila ni uongo, unajua. Sina wengine nao sasa anasingizia na vimaono. Ameonyeshwa, umeonyeshwa nini? Hujaonyeshwa. Wewe umeona kitu kinaharibika, baadaye uchukua hatua kwenda kusaidia, unaanza nimeonyeshwa, nimeona, nimeona. Na alishahukumu, ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataka watu ambao wanajitambua, wana mzigo, wana wivu na kazi ya Mungu, ambao wana ujasiri.
Amen.
Akiona kuna shida anaenda moja kwa moja, anaongea na mtu, anamwambia ndugu yangu, vipi vipi, mbona mambo hayaeleweki hapa, mbona hatukuelewi vipi? Hii sio ndio tunataka watu wa namna hiyo, sio waongo ongo. Waongo hawatusaidii humu. Waongo mnanisikia? Maana kuna mashiata humu. Yeye akiona neno haendi kushughulikia, anapita sasa. Nyarebe ni kwambia, anatangaza. Maana kuna mimi niliwaambia hivi, unajua mtu muongo sio mpaka anayesema ambalo sio la kweli. Kuna muongo ambaye anaeneza kusikotakiwa. Mnanielewa? Kuna watu akilipokea neno hakai nalo wala hanywi maji wala hata kula mpaka aeneze kwanza, ndio moyo unatulia. Pepo kabisa hiyo. Hiyo ni roho kamili. Lazima uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niangalie tu. Wala unafikiri kinachokusumbua wewe nini? Si ni mdomo mdomo huu. Unakosana na kila mtu kwa nini? Hukai na neno. Kuna watu akipata neno hakai nalo. Wewe ni mtu wa aina gani usiyekaa na neno? Chukua hilo neno, tulia, lifanyie kazi kwa njia hiyo sahihi. Sianze tu kueneza maneno viuongo uongo, huwezi kufika. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunaingia kwenye neno la Mungu. Hey. Hello. Hello. Njoo uimbe hapa mara moja, alafu tunasikiliza neno la Mungu. Uko tayari au uko tayari? Hivi sio wewe nilisikia unataka kuimba wiki ile muda ukashinda. Uko tayari? Haya, imba. Ukimaliza kuimba na tabiri tunaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elisha alipotaka kutabiri akasema nitafutieni mtu mwenye kinubi apige. Akishapiga kinubi akaimba, nitatabiri. Na mimi nataka kutabiri. Sema amen. Karibu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nitaimba wimbo nasema Yesu ananipenda, ila nitaimba akapela. Haleluya. Yesu ananipenda. Yesu anatupenda. Bwana Yesu alitufia ili tusamehewe tulio dhambini. Yesu ananipenda. Yesu anatupenda. Bwana Yesu alitufia ili tusamehewe tulio dhambini. Taji la miiba Yesu alipigwa pao, hata mijeledi Yesu alichapwa pale msalabani Yesu alipigiliwa kwa kweli upendo wa Mungu kwetu washangaza. Taji la miiba Yesu alipigwa pao, hata mijeledi Yesu alichapwa pale msalabani Yesu alipigiliwa kwa kweli upendo wa Mungu kwetu washangaza. Ananipenda Baba, anatupenda, alitufia wapi? Msalabani. Sote tumekombolewa kwa damu yake, sasa tu huru twashangilia. Ananipenda Baba, anatupenda, alitufia wapi? Msalabani. Sote tumekombolewa kwa damu yake, sasa tu huru twashangilia. We Baba simama ushangilie, upendo wa Mungu ni wa ajabu. Hebu kumbuka Baba alikokutoa, inakupasa ushangilie.
Amen. Barikiwe.
Pigie Bwana makofi kwa ajili yake.
Amen.
Bwana aikuze huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ametuletea na mwimbaji mwingine, yeye sasa nafikiri itafuata huko siku nyingine. Leo tumempokea. Karibu sana, ubarikiwe, ujisikie huko nyumbani. Baba, nakushukuru kwa wakati huu sasa tunapokwenda kujifunza maneno yako. Tuhudumie, sema nasi, tunasikia watoto wako, tuko hapa, tumekuja kwa ajili hiyo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Jumapili iliyopita nilisema kuna maisha baada ya kuokoka. Baada ya kumpokea Yesu, maisha huwa yanabadilika. Na ishara ya kwamba wewe umeokoka ni yale mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yako. Na tuambiane tu kweli kwamba kama hujabadilika na unasema umeokoka, ukweli ni kwamba wewe hujaokoka. Waliookoka, waliompokea Yesu hawabaki kama walivyo. Huwa hawabaki kama walivyo, huwa wanabadilika. Nikisoma Biblia yangu ninawaona wote waliowahi kukutana na Yesu akawaokoa. Wote waliompokea Yesu walibadilika, hawakubaki kama walivyo. Maisha yao yalibadilika, tabia zao zilibadilika, mwenendo wao ulibadilika, afya zao zilibadilika, maisha yao kwa ujumla yalibadilika.
Na hiyo ndio inathibitisha ya kwamba huyu mtu amekutana na Yesu na ameokoka. Na kama unasema umeokoka na hujabadilika, bado unaendelea na maisha yale ya kwanza, bado unaendelea na tabia zile zile, bado njia zako ziko gizani, nachelea kusema hujakutana na Yesu, hujakutana na Yesu aliye Mwokozi. Yesu Mwokozi akikutana na mtu, kazi yake ni kumbadilisha. Huwa anageuza maisha yake. Huyo mtu anabadilika. Alikuwa anaelekea hivi, anageuka anaelekea huku. Sema amen. Na hii ndiyo maana ya toba. Haleluya, haleluya. Toba ni kubadilika. Mtu anapookoka, anapotubu, akampokea Yesu, habaki kama alivyo. Kama alikuwa mchawi, anaacha uchawi. Kama alikuwa mzinzi, anaacha uzinzi. Kama alikuwa mwongo, anaacha uongo. Kama alikuwa mwizi, anaacha wizi. Anageuzwa. Haleluya! Ndio Biblia yangu inavyoniambia. Sasa leo tuna watu wanasema nimeokoka, nimeokoka. Kaongo kakubwa. Kila siku kuchonganisha watu. Ni wokovu gani huo? Huo sio wokovu tunaohubiri hapa. Sio wokovu huo, hiyo ni dini. Maana kuna wokovu na dini. Dini huwa haimbadilishi mtu. Kinachombadilisha mtu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Sema amen. Alipokuja alikutana na watu wana dini. Alipokuja Yesu alikuta Mafarisayo wapo, alikuta Masadukayo wapo, wana dini wazuri, wana sheria, lakini waliendelea kutenda dhambi, waliendelea kuwa watu wa ovyo, waliendelea kuishi maisha yasiyofaa, waliendelea kuwa mbali na Mungu. Dini haitakusaidia. Dini haiwezi kusaidia. Unajua tofauti ya dini na wokovu ni hivi. Dini ni utaratibu aliyojiwekea mtu kumtafuta nani? Mungu. Sasa anaweza akawa na utaratibu ambao hautamsaidia kumpata nani, akabakia tu kila siku anafanya nini? Anatafuta. Na ndio maana ukiangalia wanadini wengi wamebakia kumtafuta Mungu, hawajawahi kumpata. Na ndio maana maisha yao hayabadiliki. Wanaenda kanisani, dhambi ziko pale pale. Wanaenda hivi, wanafanya hivi, wanamkiri, wanafanyaje, lakini maisha yao hayajawahi kubadilika. Kwa nini? Ni utaratibu aliojiwekea mtu wa kumtafuta nani? Mungu. Sasa utaratibu wako unaweza ukawa umejiwekea utaratibu wako wa kumtafuta Mungu, na ule utaratibu usikusaidie kumpata Mungu, ukabaki tu na Mungu wa kufikirika. Na ndivyo tulivyokuwa kwenye dini. Hata mimi ndivyo nilivyokuwa. Kabla sijaokoka nilikuwa mwanadini mzuri, nilikuwa sikosi kanisani na wahi sana tena, na warokole wa siku hizi wanachelewa kanisani, wanasema ndio wameokoka, na Biblia inasema sisi tuliookoka haki yetu inatakiwa izidi hao watu wa dini. Na shangaa na sisi bado ni wale wale. Sijui wokovu tulioupokea huu ni wa aina gani, mimi sijui. Na ndio maana nachelea kusema imefika wakati turudi kwenye misingi ile ya wokovu ambayo imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dini ni utaratibu tu. Unaweza ukawa mwanadini mzuri lakini huna Mungu. Na maandiko yanasema watu hao wananiita tu jina Bwana Bwana, lakini hawafanyi nayoyataka. Kwa hiyo niko mbali na wao. Nilikuwa nasoma kitabu cha Amos mpaka nalia. Mungu anakataa mpaka makusanyiko ya dini. Sema mnakusanyika, mnaniimbia, mnanitolea sadaka na vinanda vyenu. Sitaki kusikia wala sitaki makusanyiko yenu ya dini. Kwa nini? Ni taratibu tumejiwekea, lakini haziendani na kusudi la Mungu. Matokeo yake Mungu yuko mbali na sisi pamoja na kwenda makanisani. Ndio maana hapa tunakuwa wakali sana. Tunataka Mungu aonekane. Tumechoka kupapasa. Mambo ya kuendelea kupapasa papasa na Mungu haonekani kwetu imetosha. Sasa wokovu ni nini? Wokovu ni utaratibu wa Mungu mwenyewe kumtafuta nani? Na ndio maana Yesu alikuja. Yesu alipokuja duniani dini zilikuwepo. Nani alikwambia dini hazikuwepo? Yesu hakuja kuanzisha dini mpya. Yesu alileta kitu kinaitwa wokovu.
Mtu amwamini, aokoke, abadilike, maisha yake yawe mapya, ya kale yapite, tazama yawe mapya. Sema amen. Na ndio maana mtu ambaye ameokoka maisha yake yanabadilika, tabia zake zinabadilika, njia zake zinabadilika, anakuwa mtu mwingine. Ya kale, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Alikuwa mbaya, anageuka kuwa mzuri. Alikuwa mwizi, anageuka kuwa mtu mwaminifu. Alikuwa mwongo, anaisema kweli daima. Haleluya! Ndio wokovu. Na wokovu ni hivi, Yesu akikutafuta akakupata, sema akikupata, anageuza maisha yako, haubaki kama ulivyo. Na ndio maana kama wewe hujawahi kubadilika bado michanganyo ni pale pale, unachapa dhambi kama kawaida, vituko. Wewe hujawahi kukutana na Yesu. Unataka nikwambie? Unataka niseme? Inawezekana ulikutana na Yesu aliye bado wapi? Si unaona watu wamebeba misalaba na Yesu yuko wapi? Ukikutana na huyo ambaye bado hajatoka msalabani, hakubadilishi. Kwanza yeye mwenyewe bado yuko hoi. Hivi sasa unakumbuka yule mwizi? Mwizi mmoja wa upande wa kulia wa kushoto, anamwambiaje Yesu? Kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, si utuokoe na sisi hapa, ututoe kwenye nini? Kwenye hili janga. Sasa nisikilize, kama wewe hujabadilika na unatuambia ulikutana na Yesu, nina wasiwasi ulikutana na yule ambaye bado yuko wapi? Na unaona Yesu akiwa pale msalabani hakufanya chochote. Aliweza kufanya kitu? Hamna. Yeye mwenyewe pale alikuwa mwenye dhambi. Pale msalabani, unajua, ngoja nikwambie, unajua watu hawaelewi. Unajua kwa nini Yesu alitundikwa msalabani? Alitundikwa msalabani kwa sababu alikuwa amelaaniwa, kwa sababu alikuwa amekataa, kwa sababu alikuwa na dhambi. Leo nikwambie wewe, tunaelekea Pasaka, uanze kuelewa vitu hivi. Biblia inasema amelaaniwa mtu aangikwaye juu ya nini? Ya mti. Wakati Yesu akiwa pale msalabani alikuwa amelaaniwa. Alikuwa mwenye dhambi. Sema mwenye dhambi. Alikuwa amezichukua dhambi za ulimwengu zikawa juu yake. Na ndio maana kuna wakati anasema Mungu umeniacha, analia. Mungu alimwacha maana alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Alikuwa amebeba dhambi za Nyaboke, alikuwa amebeba dhambi za Jumanne, alikuwa amebeba dhambi za Nyambofu, alikuwa amezichukua. Alichukua pale msalabani. Kwa hiyo kama bado umembeba Yesu, una yule Yesu ambaye yuko bado msalabani amekaa hivi, nikwambie kitu, utaona chochote, utaona muujiza, utaona matendo ya Mungu. Maana akiwa bado hivi hawezi kufanya chochote, lakini ashukuriwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Yesu, na mzungumza Yesu ambaye alikufa msalabani. Alipokufa akazikwa. Alipozikwa siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Na alipofufuka akaishinda nguvu ya dhambi, akashinda nguvu ya mauti, akaondoa ile kongwe ya dhambi juu yake. Na huyo Yesu ukikutana naye, mwambie jirani yako, siku ukikutana na huyo aliyefufuka ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu, hautabaki kama ulivyo, hautabakia kama ulivyo. Uongo utaenda, uzinzi utatoweka, uchawi utaondoka, wizi utaondoka. Haleluya! Maana yule aliyefufuka pale msalabani ana nguvu, ana uweza, ameshinda, ameshinda dhambi, ameshinda mauti, ameshinda kila kitu. Ukikutana naye na wewe utakuwa mshindi. Sema amen. Akiingia ndani yako utashinda dhambi. Akiingia ndani yako utatupa matunguli ya uchawi, nakwambia hayatabaki. Utatupa kila kitu, utageuka, utasema sasa basi, oya ya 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 ya. Aliyokutana nao hawakubaki kama walivyo, aliyokutana nao walibadilika, njia zao zilibadilika. Sema amen. Usemi wao ulibadilika, macho yao yalibadilika.
Mwenendo wao ulibadilika, kuvaa kwao kulibadilika. Hoya ya. Kila kitu kwenye maisha yao kilibadilika, wakawa watu wapya, wakawa watu wapya waliozaliwa upya kwa damu yake, waliozaliwa upya, waliofanywa kuwa wana. Haleluya! Huwa hawabaki kama walivyo. Ndio maana kama wewe bado miogo inachemka, nisikilize, una yule Yesu aliyewambwa msalabani bado amekufa, au una yule ambaye hajafufuka? Una yule Yesu ambaye bado amekaa msalabani analia, Mungu nisaidie, bado yuko hoi. Ndio maana ubadiliki. Yesu aliyekufa akafufuka, yuko hai mbinguni milele mpaka leo, yuko na Bwana mkono wake wa kuume, anabadilisha maisha ya watu, anabadilisha njia za watu, anabadilisha mienendo ya watu, anabadilisha afya za watu, anabadilisha uchumi wa watu, anabadilisha kila kitu, anabadilisha ndoa, anabadilisha uchumi, anabadilisha familia, anabadilisha. Huwa hakai hivyo hivyo, huwa lazima ubadilike. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano. Soma, msomaji wangu nisomee nikuonyeshe mtu mmoja aliyekutana na Yesu alibadilika. Rabo shekeyebo. Soma Luka 19 mstari wa 2. Kuna kajamaa kamoja kanaitwa Zakayo, kalikuwa kabwana kafupi, kalikuwa katoza ushuru, kala rushwa kakubwa, kafisadi kakubwa. Alikutana na Yesu akakubaki kama kalivyo. Nisikilize mtu wa Mungu, huyo ndio Yesu tunayemhubiri hapa. Akikutana na wewe maisha yako yatabadilika, hutabaki kama ulivyo. Hebu soma msomaji wangu haraka haraka kwa sababu ya muda. Anasema
Anasema, natazama palikuwa na mtu
palikuwa na mtu. Sikiliza stori ya huyu. Huyu ni mmoja wapo kati ya wengi waliokutana na Yesu wakabadilika, hawakubaki kama walivyo. Ndio
jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Hakuwa mtu wa ovyo ovyo. Mwambie jirani yako, hakuwa mtu wa ovyo ovyo. Alikuwa mtu wa viwango, alikuwa mtu mwenye cheo, alikuwa mtu anazo. Mwambie alikuwa nazo. Maana watu wanafikiria tu kama masikini tu, wanateseka na kitu hata ovyo ovyo, lia lia, tabu tu. Wanaokoka mpaka matajiri, wanaokoka mpaka wenye vyeo. Yesu akikutana hata na rais atabadilika. Yesu akikutana hata na waziri atabadilika. Yesu akikutana hata na nani, jaji atabadilika. Yesu haangalii anayekutana naye akampokea, huwa anabadilika. Sema amen. Nilikwambia wajinga wajinga tuna masikini, mpaka wasomi akikutana na Yesu anabadilika. Haleluya! Akikutana hata na wasomi wanabadilika. Akikutana hata na wachawi wanabadilika, wanatupa matunguli. Halo, wewe si unaogopa wachawi? Unapenda niseme? Wachawi mbele ya Yesu si kitu. Wakikutana na Yesu kila kitu wakinazima, alafu wanaamua kumfuata. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata waganga wanabadilika. Hata waganga wanafanya nini? Wanabadilika. Yesu ni mwanaume. Sema ni mwanaume. Sema Yesu ni mwanaume. Ni mwanaume wa wanaume. Yesu ndio mambo yote katika yote. Haleluya, haleluya. Haleluya. Akakutana na kajamaa kanaitwa Zakayo. Alikuwa kama mtu kana hela. Endelea baba, endelea mtu.
naye ni tajiri.
Alikuwa tajiri.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Huyu bwana alikuwa amesikia habari za Yesu, lakini akawa hajapata nafasi ya kukutana naye uso kwa uso. Akawa anasikia tu habari zake.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Kajamaa kalikuwa kafupi. Sasa kila kakitaka kwenda kuonana na ufupi nao ni shida, na watu wafupi wana shida. Wafupi mumo. Wacha nisiende huko.
maana ni mfupi wa kimo.
Alikuwa mfupi wa kimo.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, apate kumuona, kwa kuwa
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa sababu yeye alikuwa mfupi. Akaona hapa nikisogea tu watu warefu wote wananizinga, naweza wanashindwa kukutana naye.
Akatafuta mti kama huo, akapanda juu ili sasa amuone live Yesu, maana anamsikia. Na wewe hujakutana naye, nataka nikwambie, unamsikia tu. Siku kukutana naye tutaona utabadilika. Hivyo vituko unavyofanya, hujawahi kukutana na Yesu, unatudanganya. Unamsikia. Halo? Halo? Ehe.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Ha. Yesu akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Mwambie leo ni siku yako. Leo umekutana nacho. Leo umekutana nami. Leo umekutana na Bwana wa mabwana. Leo umekutana na Mwokozi. Leo umekutana na mponyaji. Leo umekutana na mfungua watu. Leo umekutana na mponyaji. Haleluya! Akamwambia shuka. Jamaa akashuka haraka. Leo imemzukia. Ehe. Kilichotokea, akashuka haraka,
Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
akamkaribisha. Furaha ikaanza kuingia ndani yake. Alikuwa hana furaha, alikuwa na mashaka, alikuwa hana amani. Maana unajua maisha unayoishi ndio yanapelekea maisha ya dhambi huwa yanasababisha mtu asiwe na amani. Maisha ya dhambi yanasababisha amani ikosekane kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna watu ambao wanaishi dhambini siku zote, yeye kimenuka, kila siku yeye amekasirika, hasira, furaha yake ni ya muda mfupi. Biblia inasema wao huwa ni kama bahari, bahari ambayo huwa inatoa matope. Ukiitibua wakati ambao upepo umetulia, unaona maji masafi. Upepo ukipiga yanatibuka, yatakuja mauchafu juu, na ndivyo watu wenye dhambi walivyo. Maisha yao huwa wanabadilika kama kinyonga. Dakika 0 amecheka, baada ya dakika 5 ameharibika, amekasirika mpaka utashangaa, hivi huyu amekuwaje? Sasa alikuwa vizuri saa hizi. Amani haipo, hawana amani. Hakuna. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa watu ambao hawako ndani ya Kristo. Amani haipo ndani yao. Ndio maana huwa watu. Zakayo pamoja na cheo na pesa alizokuwa nazo hakuwa na amani. Na nani alikwambia amani, hela itakuletea amani? Nani alikwambia bila Yesu pesa zitakupa amani? Nani alikwambia majumba yatakupa amani? Nani alikwambia amani haiji kwa vitu hivyo? Amani ya vitu hivyo ni ya muda mfupi, wala haina raha. Kwa naongea na rafiki yangu mmoja tajiri, nilipoongea naye ananiambia, mchungaji, aise wewe ninatamani maisha unayoishi. Nikamuuliza, unatamani maisha yangu vipi tena? Mimi naona wewe ndio umefanikiwa. Anasema sina amani, usinione hivi. Anaendesha Prado, lakini moyoni amani haimo. Ana pesa na majumba, ana magorofa na nini, ana miradi mikubwa, lakini ndani ya moyo amani haimo. Nani alikwambia amani utaipata kwa wanaume? Nani alikwambia utapata amani kwa kuwa na mwanamke na wanawake? Kamuuliza Suleimani. Suleimani alijipa kila kitu alichokitaka duniani. Suleimani alijipa nini? Wanawake, alikuwa na wanawake 700. Wasinde, masuria ni wasinde, wasinde 300. Wewe ulishafikia hiyo rekodi. Lakini alikosa nini? Bado hakuridhika. Alikuwa na utajiri nafikiri kuliko mtu yote duniani, Biblia inasema kwa nyakati hizo. Lakini anasema ni ubatili, bado hakupata amani. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu mchana wa leo. Amani ya kweli iko kwa Yesu. Amani ya kweli iko kwa Yesu. Amani ya kweli iko kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Walio na Yesu wana amani. Yaani mtu akiwa na Yesu hata kama hana hela, tabasamu yote, furaha, tumaini limejaa. Yule rafiki yangu tajiri anasema, mchungaji, maisha unayoishi nayatamani. Nikamuuliza ninasema, sijawahi kukutana na wewe umekasirika. Kila nikikutana na wewe una furaha, una amani. Mwenzangu na siri akaniambia, hivi wewe bwana, ni nini kinasababisha uwe hivyo? Nikamwambia nina Yesu.
Nikamwambia nina Yesu. Nikamwambia nina Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Yesu, hata mimi naenda kanisani. Nikamwambia wewe ni mwanadini mzuri, ila Yesu huna. Siku akiingia ndani yako utakuwa na amani na furaha. Sema amen. Yesu anawaambia amani ninayowapa mimi sio kama ambayo ulimwengu unawapa. Amani ya ulimwengu ni ya muda mfupi, ina expire. Ndio unaweza ukafurahi dakika sifuri. Na wengine wameenda mbali zaidi kwa sababu ya kukosa amani, wanasema ninywe tu pombe. Niwe naenda nikipiga mpombe yangu hiyo sijui moja baridi sijui moja, si ndio hivyo wanavyosema. Eti akinywa pombe atakuwa na amani. Nani alikwambia? Anakunywa pombe alafu anakuwa zezeta, anakuwa mjinga, akili inaharibika, anafurahi kwa muda, pombe ikikata yanarudi pale pale. Haleluya! Mawazo, majuto, hofu vinarudi pale pale. Zakayo akiwa tajiri, akiwa na cheo, akiwa na mali alizozipata kwa dhuluma, kwa njia zisizo sahihi, alikosa amani. Lakini siku aliyokutana na Yesu akawa na amani, furaha ikaingia moyoni mwake, akafurahi. Sikia hayo maneno, akafurahi. Ya. Yesu akisema neno moja tu wewe unapona. Yesu akisema neno moja tu unabadilika. Yesu akisema neno moja tu maisha yako yatabaki kama yalivyo. Unasalimu mwambia tu leo, sema leo nitashinda nyumbani mwako. Leo, sema leo, wokovu umeingia nyumbani mwako. Akashangaa ghafla, moyo wake unajaa furaha, mashaka yakaondoka, hofu ikaondoka, matumaini yakarejea, matumaini ambayo pesa haikuweza kumpa, matumaini ambayo utajiri haukuweza kumpa. Neno moja la Yesu tu, akasikia furaha ya ajabu inaingia ndani ya moyo wake, hali yake ikabadilika. Akamkaribisha Yesu nyumbani. Sikia kilichotokea, anasemaje?
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Sasa sema wenye watu wa dini, maana watu wa dini wako hivyo. Watu wa dini ni wanafiki sana, wanaishi kwa unafiki. Na mimi niwaambie hivi, Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilicho potea. Yesu anatafuta wenye dhambi, watu waliofungwa, walioibiwa, waliotekwa. Wakaanza maneno, hey, huyu mtu ni mwenye dhambi, huyu mtu ni mbaya. Na ndio maana niwaambie, ukiwa una Yesu ndani yako, mwenye dhambi sio adui yako. Mwenye dhambi ni nini? Ni mtaji wako. Kazi yako kubwa unatamani umtoe huko aliko umlete kwa nani? Sio mtenge. Mwenye dhambi ni mtu ambaye Mungu anamtafuta. Kwa hiyo kazi yetu kubwa hata sisi tuliokoka ni kuwaleta watu ambao bado wako dhambini waje kwa Yesu. Na ndio maana tumeapiana hapo tufanye hiyo kazi, tuwalete watu wako dhambini, tuwavute, tuwaambie Yesu ni mzuri, tuwaambie kwa Yesu kuna raha, tuwaambie kwa Yesu kuna majibu, tuwaambie kwa Yesu kuna uzima, tuwaambie kwa Yesu kuna uponyaji. Sema amen. Wakaanza maneno, maana ndivyo watu wa dini ndivyo walivyo. Yesu akaendelea hapo.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Sasa sikia. Sasa nikuulize swali. Ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia afanye hivi. Nauliza, Yesu alimwambia? Kuna mahali inaonyesha Yesu alimwambia sasa Zakayo, anaanza kumpa maelekezo. Uliona? Alipokutana tu na ile nguvu ya wokovu. Ndio maana nasema Yesu anabadilisha mwenyewe. Wewe ambaye hujabadilika, maana yake hujawahi kukutana na Yesu. Wewe unabali Yesu Au na yule ambaye bado yuko wapi? Huo ndio ukweli leo ujue. Ukikutana na huyu naye msema hapa, ninaye mhubiri huyu, I say, utashangaa mwenyewe maelekezo yanatoka ndani. Haleluya! Utashangaa wewe mwenyewe tunarudi kwenye barabara. Hakuna atakayekuambia acha dhambi. Utashangaa unaanza kuchukia dhambi mwenyewe. Utashangaa unaanza kubadilika moyoni. Utashangaa unaanza kuona ulimwengu haufai wewe mwenyewe. Huyu jamaa hakuambiwa na Yesu rudishia watu vitu. Kuna mahali yeye mwenyewe alipokutana na ile nguvu. Unajua Yesu akisema neno tu. Kuna mtu mmoja akasema, sema neno moja na nafsi yangu itafanya nini? Yesu, unajua, tuache kuhubiri Yesu aliyekufa. Tuache kuwahubiria watu Yesu ambaye bado yuko msalabani. Tuwahubirie watu Yesu aliye hai, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Yesu aliyeshinda mauti, Yesu aliyeshinda dhambi, Yesu aliyeshinda falme ambaye alichukua hata funguo za kuzimu. Anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Huyo ndio Yesu tumuhubiri, na ndio atageuza maisha ya watu. Sema amen. Na huyo ndio tafuta kukutana naye. Wewe ambaye hujakutana naye uko hapa, unamtafuta, mtafute huyo. Mtafute huyo ambaye ana nguvu ya kuweza kubadili maisha yako kabisa. Basi hivyo utahangaika sana, utamaliza makanisa, utamaliza wahubiri, utamaliza na waganga na watu gani na vitu vya ajabu. Utaona mabadiliko kwenye maisha yako mpaka siku utakayekutana na huyu Yesu. Zakayo mwenyewe, sema mwenyewe, mwenyewe alipokutana na ile nguvu ya ukombozi iliyo ndani ya Yesu, ile nguvu ya Mungu ikaingia ndani yake. Alivyotamka tu neno, maana alisema maneno ninayowaambia ni roho. Alivyotamka tu Zakayo, ile roho ya ukombozi ikatoka ikamwingia Zakayo. Zakayo akasikia furaha, moyo wake ukakunjuka, akawa mtu mwingine, akaanza kufikiri sawa sawa. Na ndio maana huwa nawaambia, kama kuna watu wana akili nzuri, kama kuna watu wa intelligence, kama kuna watu wanaofikiri sawa sawa, kama kuna watu wenye maamuzi sawa sawa, ni waliompokea Yesu, waliookoka, wanafikiri vizuri, mawazo yao yamenyoka, maamuzi yao ni sawa sawa, hawana maamuzi ya ovyo ovyo, hawana maamuzi ya kijinga jinga, ni watu ambao wanaamua sawa sawa. Sema amen. Mindset yake ikabadilishwa, mwenyewe akaanza kujisema. Hebu rudia anavyojisema. Wewe mpaka tukukabe koo, acha hii, mpaka tunakamata koo, acha hasira, mpaka tukushike, acha, bado umo tu, mimi huwa niko hivi, mimi huwa, mpaka unasikia anasema anajisifu, mimi ni mimi. Wewe ulikutana na Yesu, ulikutana na bali Yesu, bado umeshikilia yale yale mambo ya kizamani. Wewe hujakutana na Yesu, una bali Yesu. Waliokutana naye, hasira zinayeyuka, visasi vinaondoka, wanakuwa watu wa msamaha, wanakuwa watu wa kuachilia, wanakuwa wapole, utaisoni unaondoka, ubabe unaondoka, kauli zao zinabadilika, wanakuwa na maneno. Biblia inasema yaliyokolea nini? Mluju, sio maneno ambayo, yaani kuna watu akimsemesha mtu neno moja, mtu anatamani aingie chini ya uvuli. Kuna watu akifungua kinywa tu kuongea, wewe uliyeko hapo, ole wako. Uliyeko hapo ukilisikia hilo neno ole, maana linatoka kama mkuki, sumu. Nisikilize, maneno ya watu walio na Yesu ni matamu, ni Biblia inasema yamekolea munyu, yanafaa kusikilizwa. Mtu aliye na Yesu akiongea, unasikia raha, unasikia furaha, unasikia faraja, unasikia kutiwa moyo. Haleluya, haleluya. Sasa kama kisimba ndio yumo, ukiongea si mtu anakuazika, halafu ukimuuliza anasema si mimi niliona nimeongea tu vizuri. Sio wewe, alikuwa anaongea kisimba.
Alikuwa anaongea jabari. Alikuwa anaongea makata, kata kata. Ndio maana maneno yako yanachoma, yanakata. Sasa hebu rudia maneno yake, anazisema mwenyewe baada ya kukutana na ile anointing, upako, nguvu ya kuokoa na kuponya. Anasemaje?
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Akasimama. Hakuna watu mabahili duniani kama matajiri. Uongo? Jamani, si mniambie. Kuna watu mabahili kama matajiri. Nani amewahi kufanya kazi kwa tajiri? Nyosha mkono. Unamtumikia sasa, umeajiriwa, una watu vipi? Huwa hukosikosi kudhulumika vitu vyako, na ulishadhulumiwa na au pewi ni wadhulumaji. Hata ile haki yako kidogo uliyomtumikia kuipata ni haki yako, na anasema anazo hela maneno. Ni mabahili na ni wachoyo. Lakini wakikutana na Yesu, sikia huyu jamaa nusu atoe mali yake tajiri akupe wewe nusu, nusu wapelekee maskini. Tajiri hivi mnawajua matajiri eh? Ni mabahili. Yaani anatamani hata wewe ambaye umemtumikia ule ujira wako akuzime, aongezee kwenye kila alichonacho. Ndio walivyo. Sasa huyu alipokutana na Yesu, hey, ghafla mtu bahili choyo amegeuka eti kuwa mtoaji wa kimataifa. Unajua kwa nini wewe ni kabahili sana, hata kutoa ni shida? Hujakutana na Yesu. Na ndio maana hela yako hujakutana na Yesu. Siku Yesu akiingia ndani yako, pesa yako ni ya watu wengine, ni ya Mungu, sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawacheka watu hapa nawaambia, mtu anatoa sadaka alafu anaifuatilia nyuma, hii sadaka ni yangu. Tena kuna watu sadaka akishatoa tena ni bado ni ya nani? Ya kwako. Nani huyo mtu? Maana yake ni bahili, choyo. Anampa Mungu alafu anamkaba Mungu. Choyo. Sadaka ukishaitoa madhabahuni sio yako. Sema sio yangu. Na kama bado ni yako unaifuatilia na unataka kuipangia na matumizi sijui inaendaje, hujawahi kutoa. Na ndio maana watu wengi hawabarikiwi. Ili iitwe sadaka, ndio maana zamani ilikuwa inateketezwa. Sema inateketezwa. Ikitolewa inachomwa mpaka iishe, haina thamani tena, sio yako, inaenda kwa Mungu. Sasa leo tuna watu wanakaba sadaka eh? Na bahati mbaya sana, mchungaji akionekana tu anafanya maendeleo, anavaa vizuri, anakula sadaka zetu. Unajua hapo kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu alishaniepusha na mambo haya. Sadaka mimi sina shida nazo. Mungu ananihurumia leo kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia kibiblia, si mchungaji ndio kuhani wa Mungu, ndiye anasimama badala ya nani? Ukisoma maandiko ndio walipewa na ruksa ya kufanya nini, kutumia nini? Sasa Mungu utamrudisha, maana kama hutaki mchungaji atumie sadaka, uwe unazirusha zinaenda wapi? Ili Mungu awe anazidaka huko juu na juu. Naenda urushe uone. Ulisharusha zikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna haki na mdomo wa Mungu ni mimi. Mdomo wa Mungu unaotumia hizo sadaka ni nani? Kuhani. Soma Biblia. Unajua wengine hawasomi Biblia, wamebaki tu na maneno maneno tu. Soma Biblia uelewe. Halo? Na hakuna mtu aliruhusiwa kugusa sadaka. Kuna mtu aliruhusiwa isipokuwa nani? Kuhani.
Na hata hii tunafanya tu taratibu zetu kwa ajili ya maendeleo na nini, tuitumie sadaka kwa ajili ya ujenzi na mambo mengine ya kimaendeleo, lakini kihalisia haikuwa hivyo kibiblia. Haya ni mambo yetu tumeyatengeneza tu na madhehebu yetu, dini zetu hizi tumeweka kama utaratibu, lakini kibiblia sivyo. Na ndio unaona hata wakati wanajenga hekalu la Mungu hawakuchukua sadaka, waliambiwa watoe, si ndio? Akaitisha kuhani nini? Changizo. Haya tunayoyafanya ndio haya ya kibiblia. Lakini leo tunachukua sadaka tunajengea, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoke huko. Bahili anageuka kuwa mtoaji wa kimataifa. Mabadiliko, sema mabadiliko. Yesu akiingia ndani ya mtu, mtu anabadilika. Ndio wangu naelekea kuisha. Akasema nusu ya mali yangu nitafanya nini? Nitaitoa kwa ajili ya nini? Maskini. Na wakati wa nyuma yeye alikuwa anawapora nani? Maskini, anawatoza ushuru zaidi, anawadhulumu. Sasa leo anasema arudishe kwa hao. Nini kimempata? Amekutana na nani? Na Yesu, mbadilisha watu. Amekutana na Yesu, mgeuza moyo. Amekutana na Yesu, amekutana na Yesu, mgeuza tabia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtambo wa kubadilisha tabia na mienendo ya watu. Haleluya! Anasema sasa mali yangu nusu, acha niirudishe kwa watu. Ama mabadiliko. Na ndio maana mtu akiokoka tunatarajia tuone mabadiliko. Mimi huwa najiuliza maswali, huyu mtu anayesema ameokoka bado tabia zile zile tunaziona za zamani. Ni Yesu yupi? Mbona wengine tulipokutana naye tulibadilika. Mimi nilikuwa nawachekesha, nilikuwa kahuni kanisani, nilikuwa naenda kuvizia visichana. Sina humu wangu wa vizia wasichana humu. Lakini siku nilipokutana na Yesu, wasichana nilikuwa nawaona ni dada zangu. Nakumbuka baada ya kuokoka, mama yangu alianza kufanya kampeni. Ngoja niwape hii siri leo mjue. Mama yangu alianza kuuliza watu, huyu kijana wangu ni mzima? Huyu kijana. Mama anafanya kampeni. Hivi umeshamuona hata na msichana mahali? Mama akawa na mashaka kwamba mimi sio mzima. Kwa sababu ya nani? Yesu. Nauliza wewe binti uliyeokoka kahunihuni, ulikutana na Yesu yupi? Bwana wengine alipokutana sisi tulibadilika. Wewe una yupi? Bado macho yako hivi. Wakiita umekuwa pisi paka. Wewe kijana ambaye unasema umeokoka, alafu hutaki kuona sketi inapepea mbele hivyo hivyo. Kakipita kasketi na kagauni tu. Hoi. Wewe umekutana na Yesu yupi? Nauliza. Mama anafanya kampeni mpaka ananitumia wasichana wanizongezonge waone kama mimi mzima. Sema amen. Yesu ameponda kila kitu, amenisaga tiki tiki. Nilikuwa sijui lolote, najua Yesu ni Bwana. Sema amen. Mpaka wakati ulipofika. Sema wakati ulipofika. Ndio maana ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa anasema nusu yangu ya mali narudisha kwa maskini. Ehe, ingine.
Na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Ehe, narudisha mara nne. Sema mara nne. Huyo ni tajiri bahili. Si nimekwambia sifa za matajiri si mnazijua. Anarudishia watu mara ngapi? Mara nne. Aliyowazungu. Haya mabadiliko ni ya mchezo. Huyo mtu alikutana na kitu cha ajabu. Alikutana na nguvu ya ajabu. Alikutana. Sasa wokovu ndivyo ulivyo. Wokovu ukimpata mtu huwa anabadilika. Wengi wetu humu ni wana dini. Na kushauri utoke kwenye dini umpokee nani? Yesu.
Atabadilisha maisha yako. Yesu aliyokutana nao hakuwaacha salama, walibadilika kabisa. Oh, Yesu huyu ni mzuri. Oh, Yesu huyu ni mzuri. Zakayo akageuka kuwa mtu wa maana kwenye jamii. Jamii ilikuwa imemtenga, jamii ilikuwa imemtaki, na ndio maana matendo yake yalikuwa mabaya sana, mpaka watu walikuwa na chuki na yeye binafsi. Ndio maana hata alivyoambatana na Yesu wakaanza kunung'unika, kwa nini hakuwa mtu mzuri kwenye jamii? Sasa amegeuka, anakuwa faida tena kwa jamii. Na ndio maana niwaambie, wokovu ni mzuri. Wokovu ni mzuri ndugu zangu. Watu tukiokoka wote tukawa vizuri humu, dunia hii itabadilika, itakuwa dunia ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kifanyike? Hebu wote tumtafute Yesu wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai, mbadilisha watu tabia. Na ndio maana unaona kwenye ile Isaya, Mathayo namalizia, Mathayo 28:11 alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tabia ya Yesu, ukija kwake anakupumzisha mizigo ya dhambi. Nitafundisha Jumatano namna anavyombadilisha mtu, yaani huwa lile neno iko nguvu ndani yake. Au ukija ukimpokea, anageuza nafsi, anageuza moyo, anageuza fikra, anageuza utashi, anageuza mawazo yako, anageuza. Unashangaa mawazo yanabadilika, unashangaa utashi na vipaumbele vyako vinabadilika, namna ya kufikiri inabadilika. Sema amen. Ndivyo alivyo. Na ndio maana fanya homework ya kumtafuta huyu Yesu wa kweli, utaona maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano mmoja tu wa Zakayo. Zakayo akawa mtu wa maana. Zakayo akageuka kutoa misaada. Zakayo akageuka mtu wa kurudishia watu vitu ambavyo aliwadhulumu. Na ndio maana mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yaani ndio maana mimi kukopa nilishinda. Nikikopa huwa inakuwa hivi. Sina raha mpaka nimemrudishia yule. Nakosa amani kabisa. Ndio maana mimi kukopa kulinishinda. Yaani ule muda niliopewa kurejesha naona ni mwingi, nakuwa sina amani. Najikuta tu naona kama ni mtu ambaye nawiwa. Na ndio maana sielewi wewe unayekopa halafu unashindwa kulipa. Umeokoka kweli? Una amani kabisa. Mimi nikikutana na mtu ambaye nimemkopa, nikimwona hivi naona kama nina hatia hivi. Lakini wewe dhamiri ilishakufa kabisa. Macho makavu makavu kabisa hivi. Unapisha. Uko sawa kabisa. Kwani nini bwana? Ulishaharibika. Ndio maana nasema mwenye haki akikopa angalia haraka kabisa. Kwa nini? Dhamira imepona. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unisamehe wakopaji, lakini ndio hivyo sasa. Hii madhabahu, sema hii madhabahu. Waliokuwepo Jumatano niliwaambia hii madhabahu na mambo ya kukopa kopa ni vitu viwili, na nikatoa onyo wale wakopaji kopaji mwache, utaharibikiwa mpaka. Kwa nini madhabahu haisapoti hivyo vitu? Madhabahu ni nini? Neno la Mungu. Neno limesema hatutakopa, ila sisi tutafanya nini? Tutakopesha mataifa. Ndio madhabahu inavyosema. Nikisema madhabahu nasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mashauri ya hii madhabahu, utapona, utafanikiwa. Simama juu. Haleluya.